Cha leo, wanafunzi wa darasa la nne, ningependa leo tuweze kuangazia kusikiliza na kuongea, pale ambapo tutaangalia maneno ya adabu na heshima. Kwanza ni vizuri tukielewa maana ya neno adabu. Adabu ni hali ya mtu yeyote kuwa adibu, na mtu adibu ama ukipenda mwenye adabu hutumia maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni ninaomba. Iwapo anataka usaidizi ataomba, hataenda tu na aseme nipe. Neno jingine ni asante. Baada ya kusaidiwa, yule ambaye ana adabu atasema asante. Vile vile mwenye adabu atatumia neno kama vile pole. Iwapo amemwona mwenzake ameumia, atamwambia pole. Aidha, iwapo anataka kutamka neno ambalo huenda likamuudhi mwingine, itabidi aseme kunradhi. Kunradhi ni kule kuomba ruhusa ili uweze kutamka neno ambalo linaweza kumuudhi mwingine. Isitoshe, kuna kule kusema niwie radhi. Kusema niwie radhi ni kama kusema ninaomba msamaha. Kuna neno tafadhali. Kuna neno naam. Iwapo ameitwa anataka kuitika, atasema naam. Iwapo yeye ni msichana, ni vyema akitumia neno kama vile labeka, ama ukipenda be, ama ukipenda abe. Baada ya kusaidiwa, mwenye adabu atatumia neno shukrani. Mwenye adabu anapotaka kupitia pale ambapo pana watu wengi, ataomba nafasi kwa kutumia neno simile. Isitoshe, mwenye adabu akienda kwa wengine ama kwa mtu mwingine, atabisha mlango na aseme neno hodi, si tu kubisha na kunyamaza. Aidha, yule aliye ndani akiwa na adabu atamwambia karibu, ama ukipenda kongoni. Hatamwambia ingia, ni kumwambia karibu ama ukipenda kongoni. Iwapo umekaribishwa katika mlo na mwingine na unaona kwamba umeshiba, si vyema kusema tu endeleeni tu, mimi niko sawa. Ni vizuri ukitamka neno la adabu ambalo ni starehe. Tukiwa tunamalizia na sehemu ya adabu, vile vile kuna heshima. Na heshima ni nini? Heshima ni hali ya kuwa na staha. Mtu mwenye staha ni yule mtu ambaye tunamuita muungwana. Na mtu muungwana hatumii tu maneno ovyo ovyo, anateua maneno ambayo anatumia iwapo yupo katika maeneo ambayo watu ni wengi. Hata akiwa peke yake hatajali, atatumia maneno yanayoonyesha ungwana ama ukipenda heshima. Na maneno haya ni kama gani? Maneno haya ni kama kule kusema kutabawali ama kwenda haja ndogo. Wajua kuna wale ambao hutamka maneno mengine ambayo yanaudhi. Badala ya kumwambia mwenzake bwana we wacha niende nitabawali ama wacha niende haja ndogo, anaweza kutamka maneno mengine ambayo sitaki kutamka hapa. Vile vile atatumia maneno kama vile kwenda pembeni ama kwenda haja kubwa. Kuna kule kuendesha, iwapo mtu anasokotwa na tumbo na tumbo limemharibikia, utapata kwamba mtu kama huyo akienda pembeni ataendesha. Na kuna wale ambao hutamka maneno yale mengine, anasema pengine huyo mtu anahara, na ni maneno ambayo yanaudhi. Vile vile kuna mjamzito, kuna wale wazazi wetu wa kike ambao huwa wanakuwa waja wazito, usije ukatamka maneno mengine. Vile vile anatumia neno bwana kabla ya kutaja jina la mtu. Kwa mfano, anaweza kusema nimekutana na Bwana Yusufu barabarani, badala tu kusema nimekutana na Yusufu. Aidha atatumia bi, nimekutana na Bi Mariamu akienda sokoni. Usiseme tu nimekutana na Mariamu. Vile vile kuna bwa mdogo na bi mdogo. Mara nyingi utapata siku hizi watu wanasema, oh, nimemwona kale kasichana, nimemwona kale kavulana. Haya ni maneno ambayo hayaonyeshi heshima. Iwapo yeye ni mtoto wa kiume utasema huyu ni bwa mdogo, na iwapo ni mtoto wa kike atasema huyu ni bi mdogo.
Kwa hiyo ni vizuri tukikumbuka kutumia maneno ya adabu na heshima kila wakati. Asanteni.